Na mtazamaji, jiunge nami ni kupashe kwa utendeti hadi tamati, na tunaanza na taarifa kwamba ni afueni kwa wachimbaji mawe katika kaunti ya Kilifi baada ya uvumbuzi wa teknolojia mpya ya uchimbaji mawe katika kaunti hiyo. Wachimbaji mawe hao wanaelezea kuwa uvumbuzi wa grinders katika kuchimba mawe umekuwa afueni kubwa na kuwafanya waache zile mbinu za kiasili za kutumia vifaa butu kuchimba mawe hayo. Mwanahabari wetu Peter Kamau aliweza kujumuika na baadhi ya wachimbaji mawe na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waliosema mgeni njoo mwenyeji apone hawakukosea, kwani ujio wa teknolojia mpya ya uchimbaji mawe kwenye machimbo ni afueni kubwa. Kulingana na wachimbaji mawe katika eneo la Mtondia, wanaeleza kuwa utumiaji wa viberenge ukipenda graders umerahisisha kazi.
Yaani mtu anaweza tumia hiyo mashini akakata mawe 1000 kwa masaa 6. Sasa madogo, nikajiuliza mimi natumia saruru. Saruru hili nachimba mawe 30 kwa masaa 12. Hasa kwa masaa 6 mawe 1000, hiyo mashini hiyo ni nzuri sana na ni maana sana kwa sisi tufanyie kazi. Wakati ule nikijifunza nilikuwa kwa siku kwa masaa 12 kutoka saa 1 mpaka saa 12 jioni. Ilikuwa tuna kata mawe kama 800 nikiwa naanza kujifunza, naanza kuwa fundi yani kama 800. Lakini kwa sasa venye nimejua ufundi ule naweza kata mawe 1200 kwa masaa 12.
Kando na kuwa grader zimerahisisha kazi, wanaendelea kueleza kuwa vifaa hivi vina changamoto si haba.
Kwa mfano sasa, hili jiwe likiwa hivi lanunuliwa na shilingi 7. Shilingi 7 hiyo ni sawia na lile lenye lilikuwa la chimbwa la mkono. Mkono ulikuwa pia bei hiyo hiyo shilingi 7, lakini lile la mkono ilikuwa unatumia nguvu zako wewe mwenyewe, hautumii stima wala fundi mwenye atakupasulia jiwe lile. Ilikuwa wewe mwenyewe ndio fundi, wewe ndio stima. Ikawa ni shilingi 7, ikawa kidogo iko na afueni wakati ule, lakini sasa hii jiwe hili latumia token, fundi kulikata ni pesa, yule atakayeligonga hapa kulitoa ni pesa. Sasa huwa kuna ugumu kidogo upande wa hiyo bei, kwa sababu bei yenyewe ikiwa 7, hiyo tokeni ya jiwe hili yakiwa 1000 huwa ni tokeni ya 1000, hiyo ni shilingi imetumika. Operator kukata jiwe hili mpaka liwe hivi likiwa limegongwa ni shilingi 3 na sumni pamoja na yule mgongaji. Ukichanganya hiyo shilingi ya stima, hiyo ni shilingi 4 na sumni. Halafu hapo kuna mwenye shamba anachukua shilingi na sumni, hizo ni 6. Kuna loda yule atakayelirusha ndani ya gari anachukua sumni, inakuwa ni 6 na sumni. Hasa ukiuza shilingi 7 faida yako ni sumni tu. Sasa inakuwa kidogo hii bei inaumiza sana kiupande huo.
Hii changamoto ambayo tunapata huku kwetu kuhusu hizi grinder, kusema kweli yani mimi sioni mafanikio yote kwa sababu sasa hii grinder kama inavyosemekana sana sana ukitumia kama unakata na hii grinder ni wewe uko na mask, kama jina ambalo tunatumia sana sana kama barakoa, hizi barakoa hasa kama mimi kwa mfano mimi sina sana sana hizi grinder hata ziko na madhara. Kuna kwa mfano kama hii grinder inaweza kuwa imeharibika switch na umeweka mahali inaweza shtuka yenyewe, inaweza kuumiza hivyo hivyo. Isitoshe kama imeisha na hujajua kama imeisha, inaweza kushtuka ikakukata. Kwa mfano kama kuna mwenzangu tayari hapo nilikuwa nakata naye ilimuumiza vibaya sana.
Wakizungumza na kituo hiki, wafanyabiashara hao wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwasaidia katika kutatua matatizo yao.
Kwa hiyo ningeomba Bwana Mheshimiwa Kingi ashikane na wale wenzetu wa upande ule 01, Bwana Mheshimiwa Joho. Wakishikana hao, bei ya haya mawe yatapanda.
Nikiripotia kutoka Mtondia Maweni, mimi ni Peter Kamau.
Na bila shaka ni swala ambalo linahitaji kuangaziwa zaidi.